Karibu mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki cha Mtembea Peku, huko nami Mtembea Peku kama kawaida. Leo ni siku nyingine tena ambapo tunakutana katika kipindi hiki ambapo leo nimeweza kumtembelea Mzee Msisi wa Msisili kama anavyofahamika. Tunaweza kufahamu mengi kutoka kwa Mzee Msisi Msisili, tujue biography yake, katoka wapi, ilikuwaje, kazaliwa wapi mpaka anaanza sanaa, vile vile mpaka hapa alipofikia. Cha kufanya, naomba usubscribe hii channel, vile vile ulike, ucomment na kushare ili kuweza kupata vitu vingi vizuri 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 kutoka kwetu. Kumbuka mimi ni Mtembea Peku na hiki kipindi kinaitwa Mtembea Peku kama ilivyo ada. Karibu sana, uungane nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki ili tuweze kufahamu mengi kutoka kwa Mzee Msisi wa Msisili. Karibu sana Mzee Msisi wa Msisili, hali yako mzee?
Naam bwana. Mimi hali yangu salama tu, niko salama kabisa, sijui wewe.
Uko salama kabisa eh? Ah, sisi pia tuko safi kabisa.
Amina.
Ya Mzee Msisi wa Msisili, wengi tunakufahamu hivyo kama Msisi wa Msisili.
Naam, sawa sawa.
Je, ni kweli hayo ni majina yako au kuna majina mengine?
Majina mengine ninayo.
Okay,
Jina langu hasa nilozaliwa nalo ni kwa baba yangu ni Fadhili Rajabu Msisili.
ndio. Ah, okay.
Na sasa hii Msisi wa Msisili ni kwa ajili ya kazi.
Eh. Ah, okay, kwa ajili ya kazi.
Kwa ajili ya kazi.
Okay. Kwa hiyo maana wengi tulikufahamu kwamba Msisi wa Msisili kutokana na filamu fulani ambayo ulicheza, ndo jina la Msisi wa Msisili ikavuma sana, ndo kuanzia hapo ukawa ni Mzee Msisili, Mzee Msisili. Sasa hata mimi nilikuwa nikifahamu hivyo, kumbe unaitwa Fadhili Rajabu.
Msisili.
Okay. Mzee Fadhili,
Naam,
tungependa kufahamu japo kwa kifupi historia yako. Umezaliwa wapi, lini, ni mwenyeji wa wapi zaidi? Karibu sana ufunguke kuhusiana na hiyo.
asante. Mimi nimezaliwa kijiji kimoja Tulini, kata ya Chakenge, tarafa ya Mzenga, wilaya ya Kisarawe, mkoa wa Pwani.
Turini, Mzenga. Okay. Kwa maana mengine tunaweza kusema wewe ni Mzaramo halisi.
Naam, ila baba yangu huyo Msisi, huyo babu yangu Msisili, huyu ni Mzigua,
Eh, eh. Mzigua mtu wa Tanga, Mkata.
mtu wa Mkata kwa kina Msisi.
Ah, okay.
Sasa Kalowea Uzaramoni.
Mzaramoni. Kajikuta naye kawa Mzaramo.
Baba kazaliwa Uzaramoni na mimi nimezaliwa Uzaramoni, na huyo babu kafa huyo kazikwa huko Uzaramoni, na baba yangu vile kazaliwa kazikwa huko Uzaramoni.
Eh, okay. Mzaramoni.
Nimebaki na mimi, inawezekana na mimi nikazikiwa huko Uzaramoni.
Mzaramoni.
Kwa hiyo ile Uzigua imebaki story tu, lakini kwa ufupi sisi ni Wazaramo, haikwepeki.
Yeah. Haikwepeki katika hilo, sawa, hilo hilo halikwepeki, lakini pia tuna ili kwa ajili labda ya wengi ambao hawakufahamu, ili kuweka sawa historia yako vizuri, tungeweza kufahamu kwamba labda umezaliwa lini, mwaka gani, tarehe ngapi, ili kusudi wengi tuweze kufahamu kwamba tunaposema Mzee Msisili tujue kwamba mzee wetu ana umri gani.
Ndio.
Yeah.
Mimi tarehe sijui, lakini mwaka 56.
Okay.
Naam, tarehe sijui. Na wala si mama yangu mimi hana kadi ya kliniki wala mimi sina cheti cha kuzaliwa, ila mwaka 56.
Sasa cheti cha kuzaliwa natoa Rita. Sasa kwa nini usiende kuchukua?
Mimi nimekwenda kuapa, nimeapa nikapata ile nini ile inaitwa?
Ah, okay. Nini ni affidavit?
Naam.
Affidavit wanaita.
Ndio nikaombea hii kadi ya uraia.
Aha. Basi ni sawa kama hivyo mwaka 56 mpaka leo hii. Hongera sana kwa sababu umekula chumvi nyingi sana.
Asante sana. Naam, miaka 63.
Miaka 63 mpaka sasa hivi unastahili kweli kuitwa babu.
Naam.
Sisi tukuite babu kwa sababu wewe babu yetu.
Sasa
Sasa Mzee Msisi wa Msisili, pamoja na kwamba umezaliwa mwaka 56, umesoma shule gani? Primary, sekondari, chuo, wapi?
mimi shule yangu ya kwanza kabisa kusoma ni Msimbazi.
Msimbazi.
Wakati baba yangu mimi anaishi Magomeni.
Okay.
Msimbazi pale pale kwa Buruda mwaka 64.
Ah, okay. Mwaka 64.
Lakini baadaye mimi nikahamishwa nikapelekwa huko Mzenga, nikaanza shule pale rasmi kabisa mwaka 67
Okay. Kwa Mzenga. Okay. Hapo Kisarawe.
Mzenga Kisarawe, nikamaliza mwaka 74
Sawa sawa. Hapo umemaliza darasa la saba.
darasa la saba.
Sawa sawa. Ulibahatika kwenda sekondari au?
Hapana, sikubahatika, ila chuo sikubahatika, ila hivi sasa kwa kuwa mimi mwenyewe najiweza kidogo visenti napata, najiendeleza.
Au kwenda sekondari na chuo? Okay. Eh, eh. Unasema ulijiendeleza.
Naam, Kiingereza kidogo
Kwa hiyo
naweza nikapata bahati ya kwenda nje sasa naongeaje?
kwamba hata ikitokea kwamba umeenda nje kidogo, ukiambiwa ile ya kuombea maji unaweza au ya kuulizia njia.
Sisi wanamume unaweza kwenda ukakaa muda mrefu kule, unahitaji pumziko la muda, unalipataje na wewe hujui Kiingereza?
Eh, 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 sawa sawa. Kwa wakubwa tu ndo wanajua ile. Hiyo ni kwa wakubwa tu ndo wanajua maana ya pumziko la muda, lakini kwa ambao waelewi wabaki hivyo hivyo tu, wabaki hivyo hivyo, kwa sababu hili linahusu sana watu wazima.
Ndio, ndio, ndio,
Sasa pamoja na hayo, ulivyomaliza mwaka 76, eh?
ndio,
76 ulivyomaliza, 74 ulivyomaliza shule, ndo ulipoanzia sanaa au sanaa ulikuja kuanza muda gani?
74. Hapana, nilivyomaliza 74 mimi mwaka 75 nilianza kazi Friendship Textile Mill,
Okay.
nikafanya kazi pale miaka 20.
Friendship Textiles Mill iko Urafiki.
Textile Mill, Urafiki, kiwanda cha nguo cha Urafiki Ubungo.
Eh, okay. Ubungo.
Pale nimefanya kazi miaka 20.
Ah,
Nimeanzia West Bobbin, nilivyotoka West Bobbin nikaingia Loom Shed.
yes.
Loom Shed nimefuma bandage, nimefuma makombati, nimefuma kanga, nimefuma vitenge, nimefuma jinja.
Okay. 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 Da, hongera sana katika hilo, kwa maana kwamba tunaweza tukasema kwamba una madini fulani ambayo unaweza ukayatumia, maana sasa hivi kuna sera ya viwanda, kwa hiyo kumbe unaweza ukakutumia kupata vitu vile vitatu kwa ajili ya kutuelezea hivyo hivyo.
Ndio.
Ina maana tusiagize nje, tukavitumia vya ndani kupitia watu kama ninyi.
Sawa sawa,
Maana miaka 20 tunasema kwamba wewe ni mbobezi wa ufumaji wa nguo.
mbobezi wa ufumaji wa nguo.
Kwa kipindi hicho mlikuwa mnatumia pamba za hapa hapa kwetu au malighafi zilikuwa zinatoka nje?
Pamba za hapa hapa kwetu,
Malighafi zilikuwa za hapa hapa ndani.
hapa hapa kwetu Mwanza, Shinyanga, wananunua wanaweka kwenye magodauni bandari.
Eh.
Urafiki inaenda kununua pale godauni, inaleta, inafikia nani sehemu ambayo inachambuliwa, alafu tayari kwa kuandaliwa nyuzi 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 ndio inawekwa mpaka kwenye soko ndani.
Mm. Okay. Je, mpaka sasa hivi kiwanda kipo? Kama kipo kinaendelea na swala la kuchukua malighafi kutoka ndani au inachukua malighafi kutoka nje?
Hapana, mimi nimeacha kazi pale mwaka 91 mwezi wa 8 tarehe 2 nimeacha kazi pale kwa sababu nilichoka.
Mwaka 91. Okay. Mm. Eh. Ah, okay.
Nilivyoenda likizo, mimi nikarudisha pale uniform na nini, nikamwambia jamani, mimi kazi basi.
Eh. Basi.
Mwaka 92 baba yangu akafa, basi tena nikawa najishughulika biashara.
Ah, kwa mpaka sasa hivi
Biashara
ukaamua
yangu kubwa sana mimi ilikuwa kuuza kahawa pale Mburahati.
ah,
Wanakuja wanamuziki wale kina Omar Mkali, karibu baraza la kahawa kwa Msisili.
okay. Kwa hiyo hii kahawa inayotoka Kagera unaijua vizuri sana eh?
Sana sana.
Unajua nzuri ipi?
Ni kange saizi gani?
Ah, okay.
Mimi nilifundishwa kahawa na Mwarabu. Mimi mpika kahawa mzuri tu. Na, mimi ni mpika kahawa mzuri tu ndugu wa Tanzania. Kweli, na hata usanii umenikuta pale.
Okay.
Kuna mwana mmoja namshukuru sana, bwana Dr. Tamba.
Dr. Tamba.
Kakake Sultani.
Okay.
Kakake Sultani Tamba. Huyo ni Dr.
Eh,
Tamba, mtabibu pale Magomeni Mikumi.
eh,
Yeye akaniangalia akasema, wewe Msisili msanii.
okay.
Twende kwenye kikundi changu cha mwaka 96.
Okay.
Twende kwenye kikundi changu cha nani cha Tamba Arts Group, ambapo yuko Musa Banzi, yuko Mohamed Nkulo, kuna kina Pembe Zavala, watu wengi wapo, kina Sancho,
Eh, eh, eh.
kina Bichonde, kina wapo pale. Sasa na mimi nikawa pale kama mtu mzima, tunashauriana na nini.
Okay. Mm.
Mwaka 98 ndo tukatengeneza ile Nsiuka.
Nsiuka.
Yes.
Yeah, tunaifahamu sana kwa ambao hawajaitizama filamu ya Nsiuka, nadhani kwamba watakuwa ni kizazi hiki cha sasa hivi, lakini kidogo kwa wenye miaka 25 kuendelea watakuwa wanafahamu Nsiuka ni filamu gani, kwa sababu ukizungumzia filamu ambazo zilitengenezwa mapinduzi, yeah, yani lilipendwa na watu wengi sana miongoni.
Sana ilifanya vizuri.
Sasa
Kiukweli tunasema kwamba tuwapongeze katika hilo.
asante sana.
Ehe, kwa hiyo sanaa rasmi ukawa umeanzia hapa, ndio safari yako ya sanaa ilipoanzia.
Nimeanzia hapo, nimeanzia hapo, ila kwa kuwa mimi nina kipaji sikuchelewa.
Ehe, okay.
Najua kipaji, nilivyocheza Nsiuka ile tukamaliza, ikachezwa sinema mwaka 2001 Fungu la Kukosa.
Mm. Fungu la kukosa, sawa sawa.
Mimi nikacheza sini moja tu, unaona
Mm. Ambao walicheza kina Riamali,
kina Lia Mahali, kina wengine, kina Dimoso ni wakacheza ile sinema, lakini baadaye ikatengenezwa sinema nyingine Tabana, mimi ndo nikacheza sini 18 kama mfalme wa kijiji amba kinakataa mazeruzeru.
eh, Tabana, sawa sawa. Okay, sawa sawa. Eh, sawa sawa.
Mzeruzeru ni mchulo, kumbe ni pumbao, yani kijiji cha pumbao, kijiji cha wapumbavu.
Wapumbavu, sawa sawa.
Yes, wana ambao wanapenda mila potofu.
Mm.
Zeruzeru ni mtu na anastahili kuwa binadamu na heshima apewe, lakini sisi tulikuwa tunafuata mila zile za kuwaua wale kijiji cha pumbao.
Sawa sawa. Kwa huo, sawa sawa. Mm.
Mimi nikawa mtemi.
Nakumbuka maana kwamba hata baadhi ya vijiji fulani wakawa kuna hizo mila sana mpaka wakawa wanaua wakongwe kwa sababu hizo. Ya.
Kwa hiyo tulipomaliza hapo, mimi nikawa nimeacha pale sanaa, nikawa najishughulisha na ngoma za kiasili, nikasajili kikundi changu Mafanikio Sanaa Group Kacha, nikawa na malimba na mazeze manini, nikawa nashughulika na kupiga show.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Sasa nimekaa kidogo na kile kikundi changu, baadaye ndo Banza akatengeneza hiyo Odama,
Mm. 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 Nafahamu sana.
kasti zote ya kuziona kanifuata mimi, Bwana Msisili, naomba ukanicheze sinema yangu ya Odama, kwa wewe ni mtaalamu sana nyimbo hizi, sinema inahitaji nyimbo, karibu sana.
Mm. Mm.
Mimi nikachukua mkataba pale, nikawa nimeingia katika hizo sinema ya Odama mwaka 2005.
Mm. Mm. Mwaka 2005, sawa sawa.
Yes. Jua ukitaka idadi mpaka hii nimekuja kucheza hapa, sizijui kwa ufupi,
Lakini kwa kukadiria zinaweza zikafika 200, zinaweza zikafika.
sio chini ya 100, zinavuka hata 100,
Ah, okay. Ah, okay. Tuseme umecheza movie zaidi ya 100.
zaidi ya 100,
Okay.
nimecheza zaidi ya 100.
Mpenzi mtazamaji, kumbuka tuko na mzee Msisi wa Msisili au Fadhili Rajabu Msisili kama ambavyo anafahamika. Tafadhali naomba uendelee kusubscribe hii channel, ushare, vile vile utoe maoni yako hapa. Kama una swali, kama una lolote la kutujuza, tafadhali wasiliana nasi kupitia namba yetu ambayo inapita hapo chini ili tuweze kufahamu vingi. Vile vile kama unataka msanii yote, unataka kitu gani, unaweza ukatuandikia maoni, ukatumia ujumbe mfupi kupitia hizo namba au uka comment hapa chini, tutapata comment yako, au ututumie message kwa njia ya WhatsApp kupitia hiyo namba. Tuko nawe bega kwa bega, na leo tuko na mzee Msisi wa Msisili kama anavyofahamika. Mzee Msisi wa Msisili, safari yako ya sanaa ikaanza mwaka 96 mpaka leo mwaka 2013, ni takriban miaka 23 inafika 2019 leo, sorry, ina maana ni miaka 23 kama sikosei, si ndio hivyo?
Naam, ndio inafika, ndio sawa sawa.
Ya, katika miaka 23 mmeweza kupata mafanikio gani nje ya Tanzania kisanaa?
Na tukisema mafanikio tunatengeneza utaifa.
Mm. Okay.
Tukisema mafanikio ina maana nje na ndani ya nchi tunatengeneza utaifa.
Mm. Mm.
Lakini tukijia ndani ya nchi, sanaa sasa hivi watu wanalipia kodi, ina maana mafanikio tayari.
Sawa. Sawa.
Zilipoanza zamani kulikuwa hakuna kodi.
Sawa.
Unaponunua stika ukaweka kwenye CD, kodi tayari ile stika ushalipia serikali.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ha? Unapokwenda kuikagua ile sinema bodi, ushalipia nini?
Mm. Mm.
Tayari ushalipa kwenye serikali.
Mm.
Kwa hiyo ndo mafanikio.
Ni mafanikio kwenye kulipa kodi serikalini tu au hata kwa wasanii wenyewe wana mafanikio zaidi ya hayo tu tunayozungumza?
Mimi binafsi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, sijui kwa wenzangu, kila mmoja na maisha yake.
Okay. Eh. Sawa sawa.
Mwingine anaamua afanye starehe, lakini mimi nimejimekimeki, nashukuru Mwenyezi Mungu, nina nyumba tatu.
Mm. Du.
Na nyumba moja ina vyumba 8,
Sawa sawa. Okay.
na nyumba moja ina vyumba 6,
Eh.
na nyumba ingine ina vyumba 4 ambayo inakaa mimi mwenyewe nyumbani. Kwa hiyo mimi nina wapangaji 15.
Eh.
Na wapangaji 15. Kwa hiyo kuhesabu rafu rafu kwamba tunasema mwisho wa mwezi
Yes. Na wapangaji 15 na wananilipa 30,000 30,000 kila mwezi. Ina maana mimi kwa mwezi mzima naweza nikachukua 450,000 nje ya sanaa.
Nje ya sanaa.
Yes.
Si haba, hiyo ni sanaa
Sanaa tu. Hiyo ni sanaa tu. Hivi sasa naweza nikakaa na nikala
na maisha mengine yakaendelea.
na maisha mengine yakaendelea. Yes.
Aha,
Nafikiri hata huyu Hansi tusiende mbali, lakini mafanikio niliyopata mimi ndio hayo.
ndio hayo. Okay, kwa sasa hivi kuna kipindi sanaa ya Tanzania ilikuwa ina hit sana, yaani kila mtu alikuwa either kwenye television ikifika muda fulani anakuwa na shauku ya kwenda kwenye TV yake kwenda kuangalia michezo wa Kitanzania. Umeona? Ikaenda mpaka ikafika kila pahala, yani ikawa kwamba yani mtu haiwezi kapita siku hajaangalia filamu ya Kitanzania. Kipindi hicho kilienda, sasa hivi hicho kitu hakipo. Unahisi shida ni nini hapo kaka?
Shida kwanza, ushindani hakuna.
Hakuna ushindani.
Na jambo lolote kama halina ushindani halina ladha.
Okay.
Zamani kulikuwa na ushindani.
Okay.
Ukimwona Kanumba utamsikia Lei, ukimwona Musabanzi utamwona Chuzi Kiangala, utamkuta Gumbo, utakuta Selemani Mkangala, nani Selemani Mkangala, utamkuta Sultan Tamba.
Kiangala, Gumbo, sasa Tamba, Tamba.
Kwa hiyo madirekta walikuwa wanashindana, mwenzangu katoa nini na mimi niweke nini, na sisi wachezaji vile vile. Hapa magari anatumia mfumo gani? Na wewe unachukua masidi ya nje unaangalia, ili nimpite magari mimi niende wapi? Ule ni ushindani.
Okay. Aha, okay.
Ndio maana utakuta mimi nimejiingiza shamba. Si kwamba mimi nimekulia shamba au nimezaliwa shamba. Mimi nimezaliwa mjini, Kariakoo, mtaa Udoi namba 10.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo ni mtoto wa mjini.
Lakini nimeangalia kiki natokea wapi?
Eh. Ah, okay.
Nikimwiga Chilo, nikimwiga Magari, nikimwiga Jengua natoka. Kitu gani kimepungua? Nikakuta kitu kilichopungua huku shamba. Kitu kilichopungua kwenye uchawi. Uchawi upo lakini hauonyeshi. Wachezaji nikaona mimi ngoja nijiingize huku. Nikafanya mazoezi, nikaangalia sinema za nje, wanavyocheza wa Nigeria, wanavyocheza wa Ghana, wa Filipi. Nikaona yes, hapa ndo sawa sawa.
Hapa ndo pahala pake. Kwa hiyo hapo kuna vitu vitatu. Kuna ushindani moja, kuna
Ushindani. Vikundi.
ushindani, kuna kuangalia kwamba wewe utokee wapi, si ndio hivyo?
Ndio, ndio.
Na vikundi, si ndio hivyo kama unavyosema.
Ndio, ndio.
Sasa unahisi kwamba kwa nini ushindani umekufa au haupo?
Sawa. Wale wanayejua sasa hivi wako pembeni.
Eh. Mm.
Vijana kizazi kipya kimeingia kwa nguvu, kimeingia kwa kiburi, kimeingia kwa dharau.
Mm.
Hawa ni watu wazima, wengine sasa hivi kina Musabanzi wamekaa pembeni, wamewaachia vijana, ndio wanaharibu. Wanajifanya wanajua, kumbe hawajui.
Okay.
Sasa wanajua wako pembeni.
Mm.
Hawajui kutunga story, hawajui kudirect movie, hawajui, yani hawajui chochote kinachofanyika.
Sasa kama hawajui, inakuwaje mpaka leo una maintain soko wakati unasema unafanya na watu ambao hawajui?
Hii ndio kazi yetu.
Oh.
Kama ukufanya,
Huwezi ukawa.
ina maana hata Mwenyezi Mungu kwenye vitabu vya dini kasema hivi, Muislamu kula nguruwe ni haramu, lakini unapojisikia njaa na nguruwe yupo, kula.
Eh. Mm. Mm.
Kama utakufa na ule mnofu upo wa nguruwe, utakufa kafiri. Aya za Qur'an.
Okay. Sawa. Sasa mzee Msisi wa Msisili, pamoja na kwamba ushindani ndio haupo, watu kujua sijui makundi, lakini kuna wengine wanasema kwamba ni soko ndo tatizo. Je, kuna ukweli katika hili?
Soko lazima liwe na tatizo, kwa sababu tayari sinema zinazotoka sio bora.
Sio bora, zinatoka bora sinema, sio sinema.
Bora sinema sio sinema bora.
Okay.
Litakuwepo vipi soko? Sinema ni mtazamo. Ina maana tayari wananchi wanaangalia kutokana na huyu anayecheza.
Mm. Mm.
Anayecheza anacheza ovyo, inakuwaje?
Sawa sawa. Okay. Kwa hiyo sinema zetu ni mbovu. Kwa hiyo ni jukumu la wasanii kama wasanii kurekebisha sinema zao, sio hivyo?
Ndio.
Na kuna hili Swala ambalo watu wanasema kwamba sinema zetu ni bora, lakini limeuawa na filamu za kutoka nje ndio zimeua sinema zetu, lakini sinema zetu hizi bado ni bora. Je, kuna ukweli kwamba nani kazi za nje ndio zimeua kazi zetu?
Kazi za nje zimepata nafasi kwa sababu sisi wenyewe.
Yeah.
Sisi wenyewe hatukuwa serious.
Okay.
Tumepoteza mwelekeo. Basi hizi zikaingia kwenye ubora.
Sawa sawa. Okay. Sa kama hizi zimeingia kwenye ubora, wewe kama mzee ambaye umeanza sanaa muda mrefu na mpaka leo bado upo kwenye sanaa, je, kupitia nafasi ulionayo hauwezi ukatengeneza au ukarudisha watu wale ambao walitengeneza kitu kilichokuwa bora na mkafanya kilichokuwa bora?
Sasa hivi ndio na mimi binafsi na mkakati huo.
Okay.
Ina maana kwamba napita kwa direkta wangu Musa Banzi.
Musa Banzi.
Tukae chini. Tunakosea wapi?
Sawa sawa.
Tufanye nini ili turudi kama zamani, tuweje?
Sawa.
Tuongee, tushauriane, basi tunaweza. Na mkakati huo hivi sasa.
Na huo mkakati ni mzuri na kiukweli kwa wasanii ambao mtakuwa mnatazama hiki kipindi, tafadhali mimi ningetoa rai yangu kwenu kwamba muungane na mzee Msisili, nikiwepo pamoja na mimi nitaungana naye kwa ajili ya hilo. Mzee, tutakuwa pamoja katika hilo kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu ambao napenda sana filamu Tanzania inufaishe vijana wengi, kwa sababu filamu ni ajira, sanaa ni ajira kama zilivyokuwa ajira zingine. Kanumba amekufa alikuwa na magari, watu wengi wakina Rei, wakina nyie, una nyumba tatu hivyo. Kwa hiyo ni ajira na ni sehemu nzuri ambapo watu wengi wanaweza wakajipatia kipato au wakajiajiri kupitia sanaa. Lakini mzee Msisi wa Msisili, mbali na hivyo vyote, je, sasa hivi unanufaika na una wasanii wowote ambao umeweza kuwatengeneza ambao ukikaa ukiwatizama unasema yes, vijana wangu kweli nimewatoa kusikojulikana mpaka dakika hii wanajulikana?
Naam. Mimi bahati mbaya sina kikundi na wala mimi sio director.
Sawa. Sawa.
Ila kuna watu nimewashauri madirekta, wasanii mbalimbali.
Sawa sawa.
Sasa hivi wametoka wako mbali na madirekta vile vile wamepata mafanikio.
Ah, okay.
Lakini kwa mkono wangu mimi, kwa kikundi changu mimi, mimi sina kikundi. Na kwa bahati mbaya mimi sijasomea udirekta.
Ah, okay.
Mimi nikitoa ushauri natoa tu kwa sababu mzoefu wa sinema.
Ah, okay.
Lakini sio director. Director mpaka usomee bwana.
Ni kweli, lakini sasa kuna kitu kingine hapa. Kuna huu mfumo wa Bongo Flava kwamba msanii anakuwa na msanii wake. Je, kwenye swala la filamu haliwezi kuwa hivyo kwamba wewe msanii Msisili ukawa na msanii wako?
Unajua filamu, watu wa filamu hatuwezi kuwa na Msisili niwe na msanii wangu kwa sababu kwenye filamu imejaa dhuluma.
Dhuluma.
Naongea Watanzania wanisikie.
Okay.
Kwamba unachokipata hutaki kula na mwenzio.
Wanaumini.
Wanaumini, ubinafsi, chuki, roho mbaya, ulafi wa kula hela peke yako.
Ubinafsi.
Kwamba hii nimepata milioni 1, kumpa mwenzio yule msanii wako kumpa 100,000.
Unaona kama
Unaona shida kama vile wewe utapata hasara kweli.
Okay.
Na ndio maana utakuta wasanii wengi wanatoka kwa madirector. Kwa hiyo.
Okay. Changia sanaa ya Tanzania kufa.
Ndio. Naongea hivyo Watanzania wanisikie.
Sasa, kama ni dhuluma, kuna
Ndio, dhuluma, roho mbaya. Leo hii nakukatisha mwandishi. Leo hii imefikia kwamba director akitaka kumchezesha binti mpaka mpate mwili wake. Yule binti anayemchezesha penginepo hana kiwango, lakini kwa kuwa kampa baashishi ile ndo anampa nafasi ya kucheza.
Okay.
Leo hii mwalimu wa kikundi kama hana mwanamke mle afundishi kile kikundi.
Anatoka.
Na majungu anaanzia hapo hapo.
Sawa sawa.
Tushapoteza mwelekeo.
Sasa kazi kweli ipo. Ina maana hapo sasa, kama ni hilo, kwa nini nyie kama wakongwe msitengeneze semina Ili kuwahusia watu ambao wanafanya sanaa kuepukana na hayo mambo, kwa sababu ukiangalia kwamba tutakuwa tunarudi nyuma badala ya pale tulipofikia kupaendeleza zaidi.
Kwanza vijana wa siku hizi hawaambiwi kitu. Yaani kumchukua umweke chini ukamweleza hayo hakuelewi. Penginepo ule unamweleza ndo mgonjwa vitu hivyo,
Kwa nahisi kwamba
unamnyima amani na raha zake,
sawa sawa.
hakuelewi. Na ndio walio wengi hivyo. Akija kambi kama hii lazima apate mwanamke hapa.
Okay.
Asipopata hapo, basi itakuwa chuki moja kwa moja, na asemi na watu,
Sawa sawa.
na anaweza akasusa akaondoka.
Umesema kwamba swala la dhulma. Sasa hii dhulma inakuwaje dhulma wakati wasanii najua kwamba wanafanya kazi kwa mikataba?
Kwanza hatuna utaratibu wa mikataba.
Okay.
Sinema zetu tunazocheza hazina mikataba, tulio wengi, na hatuna mikataba kwa sababu wasanii hatuna mameneja.
Okay.
Wasanii tulio wengi wa nchi hii hatuna mameneja.
Okay.
Mikataba lazima uwe na kampuni, kuwe na meneja, management ile nakaa, mimi namtaka Msisili. Ile management yako ndio inatoa. Sisi Msisili ukimtaka ana masharti haya, anataka umlipe kiasi fulani na nini na nini. Hatuna, tunapatana mimi na wewe. Bwana, kazi yangu nipe shilingi 50,000.
Sasa kwa nini msiwe nao? Shida ni nini? Yaani kwa nini? Kwa sababu huo ni mfumo ambao wasanii wenyewe inatakiwa wauweke. Ndio hivyo, moja.
Ndio
Lakini pili, kama hamna, je, au mameneja watakuwa mtakuwa mnamilikiwa na makampuni au unakuwa ni mtu binafsi?
nitakujibu, lakini kwanza nataka nikwambie kitu kimoja. Sisi kinachotusumbua sana elimu.
Elimu.
Elimu, jambo lolote ukiliendesha bila elimu haliendi kama linavyotakiwa.
Okay.
Wataalamu wa Kiswahili wameandika, mali bila daftari inapotea bila habari.
Kwisha bila habari. Sawa sawa.
Ewa,
Sawa, sasa kuna ishu moja ambayo wadau wengi sana wanalizungumzia, hasa wasanii wachanga, kwamba wasanii wakubwa ambao wameshatoka wanaringa, hawawashiki mkono. Yaani akishatoboa basi yeye, yani wewe huna sei na yeye, yani uwezo ukamwambia bana, hata ukampigia simu kwamba bana, mimi nataka kidogo na kazi yangu bana, naomba support yako, au bana, mimi naomba bana unisaidie, unipe connection moja mbili tatu ili na mimi niweze kusogea. Je, kwa nini hiyo hali huwa inakuwepo?
Hiyo ipo kwa sisi wasanii, hiyo ipo. Hii inatokana na roho mbaya, ulimbukeni wa maisha.
Okay.
Lakini sasa wewe unaosema hivyo umetokea wapi? Ulikuwa na nini?
Okay.
Kakutoa nani? Unasahau sasa ule ulimbukeni na ufinyu wa akili.
Sawa sawa.
Ili tuendelee, lazima tukiinue hiki kizazi kipya.
Sawa sawa.
Leo Msisili atengenezwe Msisili mwingine. Mimi kuna leo, kuna kesho nitakufa. Angalia tunapoteza vipaji. Kafa hapo Mzee Majuto, hawezi kutokea mtu kama Mzee Majuto.
Sawa sawa.
Hapa kafa Sharobaro, hatokei mtu kama Sharobaro. Kafa Kanumba, hawezi kutokea mtu kama Kanumba mpaka leo hii.
Ni kwamba ni mapengo ambayo hayajazibikwa, hayazibiki.
Hayazibiki kwa sababu hatuna maandalizi.
Sasa maandalizi, mimi naamini kwamba tunategemea
Na hiyo sio sanaa. Na kukata kauli yako, sekta zote, hata mpira miguu, hatuna maandalizi ya kuandaa kitu cha baadaye. Hatuna utaratibu huo, elimu hiyo hatujaipata bado. Hata tukiona tukiipata, lakini tumetawaliwa na uroho mbaya.
Okay. Sisi tuna roho mbaya, ndio maana hatufanikiwi.
Tuna roho mbaya, roho mbaya, chuki, kuna vitu vingi tu.
Kwa hiyo mzee, umeongea sana kwa hisia, ina maana kwamba hili swala litakuwa lina ukweli ndani yake kwa sababu Ni unasisitiza kwamba hili huenda ndo maana wanabakia wale wale waliopo siku zote kwenye game kwamba tuko na labda Msisili ni Msisili tu, hamna mtu mwingine. Ni sababu ni hiyo. Je, kama ni hivyo, kwa nini msianzishe basi kampuni sawa, ambayo itakuwa inawatengeneza wasanii alafu inawapa sapoti alafu inawasukuma pale panapotakiwa? Mnakwama wapi?
Kwenye makampuni hatujafika.
Kwa nini?
Unajua sanaa sisi ndo tunajifunza, hatujafikia kama walivyofika wenzetu.
Sawa.
Kwa wenzetu huwezi kuigiza kama huna elimu angalau ya diploma, degree, form 4, form 6, Kiingereza kizuri au Kiswahili kizuri, huwezi kuigiza.
Okay.
Lakini sasa sisi hapa hata mtu asiyosoma kabisa anaigiza, anashindwa hata kuongea. Nimekwenda kwa director, nimemkuta hayupo ndani ya skrini, nimemkuta hayupo. Mtu umemkuta, kwa nini asiwepo? Nimemkuta hayupo ndani ya skrini kwa ufinyu. Leo mwigizaji badala sijamkuta mtu hana hata darasa, kasoma ngumbaru makamo kama yangu, hana elimu ya kutosha, hataki kujiendeleza, anaigiza nini?
Badala sijamkuta. Mm.
Yale yale, atakuwa hana jipya.
Okay.
Ndio maana mimi naangalia sana sinema za nje.
Mm.
Nimeangalia sinema za nje nikaona mimi siwezi kucheza mfumo mmoja.
Mm.
Ikitakiwa kifalme nani anacheza?
Mm.
Ikitakiwa za kichawi nani anacheza?
Mm.
Baba wa maisha ya kawaida ndio tulio wengi, nani anacheza?
Mm.
Mimi nilichimbia hapo.
Mm.
Mimi sinema yangu ya kitajiri nimecheza mbili, Shera Long Decision ambaye mwanangu alikuwa Cloud.
Okay.
Shera Long Decision.
Mm. Wrong decision.
Shera ndo nikojifunzia gari.
Okay.
Gari ya banzi ndo najua gari kwa Shera hiyo.
Eh. Kwa hiyo kwa sababu umesoma ngumbaru ndio maana ukutaka hivi. Sasa eh,
Lakini baadaye mshauri wangu bwana Dr. Maneno Tamba akanambia, Msisili lazima usome.
eh, okay.
Soma upate mtu akuweke tuition hata English lipi.
Ah, okay.
Chukua kamusi ya Kiswahili,
Mm.
changanua maneno ya Kiswahili, igiza katika njia inayotakiwa ya Kiswahili sanifu.
Mm. Mm.
Itakusaidia sana katika uigizaji wako. Hata ukicheza kwenye piki ya mfumo wa juu, lakini maneno yako yataeleweka. Umekasirika, unaongea nini? Halafu hata hasira si lazima utoe macho, unaweza tu hata usiongee, lakini watu wakajua huyu ana hasira.
Mm. Eh.
Unaweza kuongea mfumo wa chini kabisa, watu wakajua huyu maongezi yake ana hasira.
Mm.
Angalia sinema za wenzetu Nigeria.
Mm.
Nigeria mtu anaweza kumkanya mwanawe kwa sababu kwa mfumo wa chini kabisa
Lakini ikaeleweka.
kikaeleweka.
Mm.
Lakini sisi hapa kwetu kwa kuwa kuna watu wakitoa macho ndo wanaonekana wakali.
Kwa hiyo unakuwa unapayuka, yani hauna kwa tuseme kwamba hao ni miongoni mwa watu ambao hawajapitia katika elimu ya sanaa.
Nilikuwa na dokta wangu, alikuwa Dokta Ndoa Sinde, alikuwa Kibasila pale odi 14 13.
Eh.
Akasema, Msisili, usipende sana sinema za kupiga kelele. Sisi tuna kifuko cha hewa,
Mm.
unapongea kile kinatanuka kama utambi ule wa karabai,
Mm, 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 mm,
kinatanuka hivi. Sasa ole wako kikipasuka, wewe unafoka kama bata, kile hakishoneki.
mm. Ndo muda mwingi ukiwa unapumua unasikia. Okay.
Kwa hiyo jitahidi sana sinema zako unazocheza, usipende sana kucheza kila siku sinema za juu. Kile hata kikikreki sauti yako inapungua kasi.
Mm. Okay. Kwa hiyo hii inahusu sana wapiga kelele. Okay.
Hata nyimbo chukua kama Muumini Mwinjuma akianza nyimbo mwanzo mpaka mwisho yeye akasizi, ina maana kile kifuko kikawa hakina uwezo tena wa kumwekea sauti kama ile anayo.
Okay.
Basi
Nimekwenda kwenye utaalamu mwingine.
ni moja ya vitu ambavyo watu wengi wanapenda sana kufahamu. Ndugu mtazamaji, kama ndo unajiunga nasi, kumbuka kwamba uko na mimi Mtembea Peku. Leo niko na Msisi wa Msisili, ama kwa jina lingine anaitwa Fadhili Rajabu Msisili.
Fadhili. Naam.
Kuna kitu kimoja hapa ambacho ni cha muhimu kidogo au sana, kwamba okay, pamoja na yote hayo, unahisi watu wafanye nini ili matatizo ya yote hayo yaishi? Yaani kwamba tuondokane na dhuluma, roho mbaya, majivuni, sijui sanaa yetu irudi kuwa bora, tufanyeje sasa?
Kwanza hii haiwezi kuisha.
Eh,
Hilo haliwezi kuisha.
eh,
Kwa sababu waigizaji tulio wengi tuna shida ya njaa.
yeah,
Hatujikidhi kimaisha. Tulio wengi, naongea tulio wengi
eh, eh,
tuna maisha ya njaa.
okay.
Mimi sina hata senti 5.
Mm,
Lakini bahati nimepata 100,000. Siwezi kukupa wewe hela.
mm,
Waswahili wanasema hivi,
mm,
nyama iliyonona ukimpa maskini itamuozea mkononi.
mm.
Hampi mwenzie.
Eh, bwana, tuna mengi sana ya kufahamu, lakini kiufupi labda tumalizie. Unashauri nini kizazi kilichopo kinachofanya sanaa ya uigizaji?
Mimi nawashauri kwanza wawe na nidhamu.
Nidhamu.
Wao wanajifunza
Okay.
kwa kuona, kwa kuambiwa, kwa kuiga.
Mm.
Wao wanajifunza kwa kuona, kwa kuambiwa, kwa kuiga.
Kwa kuiga.
Mimi nikitaka niinue vipaji lazima nianzishe kikundi.
Sawa.
Nianzishe kikundi, wale watu niwafue. Hapo sasa ndio nitaibua vipaji. Lakini sasa mimi sina kikundi.
Na kwa nini usichukue jukumu la kuanzisha kikundi katika wakati huu wa jioni? Kwa sababu wewe ni mzee tayari, tunaweza kusema kwamba ni wakati wa jioni, ukaanzisha kikundi, ukaanza kumpushi mmoja mmoja. Muda upo au maana naona kwamba muda upo, hujachelewa.
Sawa sawa, muda upo. Lakini sasa tatizo vijana wa siku hizi.
Eh,
Mimi ninaposafiri si lazima nimpe msaidizi wangu.
ndio.
Sasa yule msaidizi wangu ndo ataharibu. Na mimi sitaki kupata sifa mbaya katika hii sanaa.
Sawa sawa. Unaweza ukaweka mikakati ambayo itasaidia kutokuharibu. Ina maana kwamba ikitokea mtu ambaye anakuja kwa nia ovu, ile mikakati ikambana.
Mimi ninachotaka kufanya sasa hivi kitu kimoja,
Mm.
kama nilivyotangulia awali, ni kukaa na director wangu, tuanzishe kampuni, tunafanya kazi na kina nani.
Okay.
Basi
Nadhani hiyo itaweza kusaidia kwa sababu watu wengi sana, vijana wengi sana wana shauku au wanatamani sana kufanya sanaa, lakini wanakosa wapi pa kuanzia. Je, vijana kama hao unawashauri nini? Maana wapo wengi vijana ambao wanatuma nani message, wanapiga simu, wanataka wakwamuliwe kisanaa. Hao tunaweza tukawasaidiaje?
mimi nafikiri kitu kimoja kifanyike.
Mm.
Kwanza kuwe na makongamano mikoani,
Okay.
tutoe elimu, nini maana ya sanaa,
Mm. Mm.
nini miko ya sanaa, ili uendelee uwe katika mfumo gani wa sanaa.
Mm. Mfumo upi wa sanaa? Sawa sawa.
Kuwe na makongamano, wasanii waende huku na huku, watoe elimu. Tutoe elimu kwanza ya sanaa, nani na nani kafaidika kuhusu sanaa, watu ambao wanaonekana na watu wazi kabisa, watu wawaige wale fulani, mbona kapata nyumba ule, mimi kwa nini sipate nyumba kupitia sanaa?
Mm. Mm.
Na yeye ajitengeneze, labda itatusaidia hiyo.
Mm. Kitu kingine hapa kwamba mzee, naamini kwamba wewe una watoto. Je, watoto wako unawapushi, unawasapoti kwenye sanaa au umewaingiza na wenyewe kwenye sanaa wafanye ili baadaye waje wawe warithi wako, au umewaacha na wenyewe wapite njia zao?
Hapana, mimi watoto zangu wawili wa kike, wao hawana vipaji vya sanaa, wameolewa. Sasa ukitaka kumfundisha sanaa mtu kaolewa na mume wake, si itakuwa ngumu?
Okay.
Una kijana wa kiume?
Mtoto wa kiume ninayo. Mtoto yule wa kiume nimempeleka shule mpaka kufika form 3. Elimu yenyewe naona iko tofauti, sanaa hawezi, hana kipaji nayo, nimempeleka gereji. Hivi yuko gereji Zambarau pale. Yuko gereji nasoma Msisili.
Aha.
Kenda pale Msisili unakuona. Mwaka sasa na kidogo injini anachezea.
Okay. Basi ni jambo jema. Labda kwa kumaliza, una lipi la kuzungumza labda kwa Watanzania wote kwa ujumla, wapenda sanaa na wasiopenda sanaa wote, unazungumza nao kipi? Kwa sababu hao ndio mashabiki zako wakubwa sana. Una lipi la kuambia?
Kwanza nataka niwafahamishe wazazi wenzangu wasiwakataze watoto zao wenye vipaji vya sanaa. Sanaa inalipa, sanaa inamtoa mtu chini inampeleka juu. Hilo la kwanza. Lakini jingine, nawasihi wale walimu wanaofundisha sanaa waache tamaa za ngono. Wanatuharibia mabinti zetu, wanawalazimisha mabinti mapenzi kwa nguvu.
Sawa sawa.
Lakini jingine, madirekta waache upendeleo, waache udikteta na umafia. Apangwe mtu kwenye nafasi yake kulingana na script. Asipangwe mtu kwa sababu ya penzi
Okay.
au urafiki kati ya mtu na mtu. Bwana rafiki yangu, wewe cheza hapa kama askari, mtu sio msanii. Sinema hiyo.
Okay.
Tusikurupuke katika maandalizi.
Sawa sawa.
Na waomba wasanii wachanga, mazoezi katika sanaa unatakiwa uwe mvumilivu. Leo hii msanii ukimchukua hata kama hajui sanaa anataka kulipwa,
Anataka alipwe pesa.
anataka alipwe pesa.
Okay, kwa hiyo kwa wasanii wachanga kwamba wasikimbilie kulipwa kwanza, bali waanze kuna nini? Kufanya kazi zao kwa kujitolea yani.
Ndio.
Aha. Basi ni sawa. Ndugu mpenzi mtazamaji, ulikuwa nami Mtembea Peku na leo nilikuwa na mzee Msisi wa Msisili. Nadhani umeweza kusikia mawili matatu kutoka kwake na umeweza kumfahamu kiundani. Natumai kwamba utakuwa umepata kitu, na kama una maoni, maswali, tafadhali naomba utuandikie hapa. Vile vile usisahau kusubscribe hii channel kwa ajili ya kupata vitu vingi vizuri. Wiki ijayo tutakuwa na nani? Tutamzungumzia nani? Kaa hapa hapa, tafadhali subscribe hiyo channel, ila kumbuka kulike na kushare, vile vile kucomment ili kusudi uwe mwanafamilia zaidi. Mimi ni Mtembea Peku na huyu ni mzee Msisi wa Msisili. Asanteni sana.